Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch kwenye akaunti yake ya Instagram. Kuna mzozo umeweza kutokea bwana hapa baada ya shabiki mmoja hapa amekuja na kukomenti comment ambayo imezua komenti nyingi sana, yani comment imezua replies Nyingi sana, au sio?
Nyingi sana.
Mawazo ya watu tofauti tofauti, kwa sababu unajua tena kuna watu wengi ambao wanampenda Tanasha na kuna watu wachache pia ambao wanamchukia Tanasha.
Yeah, of course. Wanamchukia.
So kuna huyu hapa aliyeanza na kusema kwamba na hiyo suruali na hili joto la daa jamani,
Swali nyeusi.
kwamba na hiyo suruali na hili joto la daa inakuwaje sasa?
Inakuwaje sasa?
Kwa sababu kwa hiyo uki Dar es Salaam kwa vile ni joto uruhusiwi kuvaa suruali.
Si ndio hapo sasa. Mbona watu wanavaa wanakwambiaga kwamba unavaa suruali alafu wengine wanavaa kwamba waga tunavaga ndio maana tunavaa sisi yale madila, mavijola, alafu tunajiachia ndani.
Okay. Hapa anasema ndani hamna avai kitu
Hawavai kitu chochote ndani ya kwa sababu ya joto.
kupunguza joto. Huyu hapa akaja akamwambia kwani ya kwako kielehele tu.
Kwa sababu la sivyo utaugua.
Kwa sababu kwamba kwa kweli sijapendezeshwa na hayo. Kwa sababu kwamba mwenzako anashinda kwenye viyoyozi, we vipi? Unadhania anashinda Mbagara kwenu huko Buza.
Anashinda joto la hatari.
Kwa sababu
Kuna anapoishi mahisia ya kutosha.
kwamba kwa hiyo hapo unamuona yupo kwenye AC au ni mimi tu naona yupo kwenye jua.
Kwa anamwambia kwamba wenzako anashinda kwenye AC.
Sasa kwa hiyo kwa hapo unamuona yupo kwenye AC au mimi tu peke yangu ndo unamuona yupo kwenye jua.
Hapo yuko kwenye jamani.
Sasa ukiachana na hivyo, kuna huyu hapa anaitwa J Back amekuja na kusema kwamba wewe ni celebrity bwana, wewe ni celebrity. Anasema wacha kurudia nguo hivyo.
Okay.
Jamani.
Usirudie nguo
Anasema wacha kurudia nguo hivyo. Hiyo tight ni juzi tu ulivaa na hako ka top ni jana tu ulivaa. So juzi kwamba na hako ka white ni juzi tu ndo uliposti. So utatuma Watanzania wakatuchangamkie huko kwenye maudaku yao.
kwenye mapeji ya udaku.
So anasema kwamba hako ka juu ni jana tulivaa, hako ka white ni juzi uliposti, hiyo tight ni juzi pia ulivaa. Wacha kurudia nguo.
Acha kurudia nguo.
Sasa kwani
Kurudia nguo ni vibaya?
hapo sasa
Au kurudia nguo inasababisha nini yani? Kwamba inaonekana wewe huna nguo au inakuwaje? Na wakati mwingine ni mapenzi ya mtu kwamba nikivaga, unajua kuna mtu anasema da, nikivaga hii nguo nakuwa comfortable sana, inakuwa najisikia fresh, yani inawezekana, yani chochote inawezekana sehemu yoyote. Huenda pia naye anaipenda hiyo nguo, lakini watu wanakosoa. Idris siku moja naye kumwambia mbona unavaa nguo unarudia? Akasema kwa mimi nikishavaa nguo maana yake nisifue ikichafuka au nikishavua nitupe. Nina pesa gani za kuwa navaa nguo mara moja?
Huyu hapa akaja akasema kwamba du I say, lakini umeongea ukweli bwana.
Unaona?
Kwa sasa kwamba ni ukweli ndio, inabidi akopi kwa Hamisa bwana.
Kwamba Hamisa rudie
Kwamba inabidi akopi kwa Hamisa.
kwa Hamisa. Yeye wanachokiongelea hawa asingepiga picha. Yaani picha karudia nguo. Yaani
Yani kwamba utakapopiga picha kwamba star utakapopiga picha hakikisha hurudii picha na nguo ile.
na nguo fulani. Na nguo. Kabisa. Labda afu mazingira tofauti tofauti. Yaani kwa mfano hapa alipigia ile picha alipigia Kenya.
Kenya.
Tena akaja akapigia Tanzania na nguo zile akasema mbona amezingua.
Kwa kana huyu
Kwa maana yake inabidi awe makini.
wanasema kopi ya Hamisa. Huyu mwingine akasema kwamba kwa nini amkopi Hamisa? Anasema kwani yeye hawezi kuishi maisha yake? Anasema star ni watu pia, mastar ni watu pia, na nguo kainunua mwenyewe, so anaweza akavaa vyovyote atakavyo yeye. Anasema kwamba mastaa siku zote wanaishi maisha ya kawaida tu, hebu acheni wawe bwana, kwamba hakuna haja ya kuweza kukopi mtu mwingine, anaishi kwa maisha yake anayotaka enough. Hey!
Kwa kwamba mastaa ni watu kama sisi, kama, yani, kama wewe ulivyo, Na yeye ndivyo alivyo hivyo hivyo.
Kwamba mastaa ni watu pia, ni binadamu wa kawaida.
Kwa hiyo usimchukulie kwamba kiutofauti, kwamba yeye atakiwa avae hivi, yeye si atakiwa afanye, lakini japokuwa kidogo na muonekano kuonekana, yani ule utofauti unakuja tu kwamba yeye atakiwa ajibrand, aendelee kujibrand, aonekane yuko vizuri, yuko smart muda wote. Sasa ndo watu wanamkosoa.
Huyu hapa anasema kwa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba hata siwezi soma hiyo novo yako ulioniandikia. Huyu ni star. Huyu sio kama mimi na wewe. Huyu ni brandi. Sijamwambia ningue kiuno kwa sababu hawezi kuningua kiuno. Nimesema abadilishe nguo, aishi maisha ya kistar. Eti ni binadamu. Kwani nilisema sisi kwani nilisema yeye sio binadamu?
Watu wako moto. Eti kwamba hata sisomi hiyo novo yako. Sisomi hata novo yako hiyo. Wakati ameshaisoma ndo maana akamjibu.
Ndio maana akamjibu.
Hata siwezi soma novo yako hiyo.
Wakati tayari kashaisoma.
Zinafai sana. Hata siwezi soma novo yako hiyo. Umeandika makala gani hiyo? Nimeandika yuko vizuri sana. Kwa wanabishana yani hapo.
Wanabishana bwana. Kwa sasa kwamba Hamisa is so crass. Kuna mwenye sasa kwamba unavyoonekana wewe unapenda sana vitu vya Hamisa au sio? Akasema una low esteem, una low self esteem kwako. Sasa kwamba Hamisa hawezi fake maisha. Anasema na Tanasha pia hawezi fake maisha. Mwacheni na nguo zake mbili. Anasema kwamba ungemletea begi kwamba ungemletea begi asingekosa nguo ya kuvaa. Akasema endelea tu kuwa shabiki na sio kuwa shabiki wa maisha yake.
Endelea tu kubaki kama unapenda muziki lakini sio kuingia vitu vya ndani zaidi.
Kuna mtu mmoja pia jana niliona naye ameweza kuandika hivyo kwamba unaposhabikia muziki kwa sababu watu wanasema mimi simpendi si nini. Akasema basi wewe ulikuwa unapenda familia.
Unapenda familia Mama Dangote
Na ukuwa unapenda muziki wa Chibu.
Okay.
Kwa sababu ukipenda muziki wa Chibu, kwa sababu watu wengine wanasema mi Diamond sitompenda kabisa kutokana na
mambo ya kifamilia sijui.
Mama alichokisema. Sasa wewe kumbe ulikuwa upende muziki wa Mondi.
Unapenda familia.
Unapenda familia yake.
Kwa maana ulikuwa unapenda kuangalia, unapenda kuangalia ile familia inaishije. Kwa wakati kumbe ile familia tusingeitambua bila Diamond, bila muziki wake.
Huyu hapa anasema kwamba achana na Tanasha. Kwa sasa kwamba mimi namsupport Tanasha. Tanasha ni wa kwetu, but Hamisa pia ni wa kwangu. Baada ya huyu hapa kusema kwamba Hamisa kwamba achana na Tanasha, endelea kumsupport Hamisa wako. So huyu hapa anasema kwamba mimi namsupport Tanasha kwa sababu ni wa kwangu na Hamisa pia ni wa kwangu.
Kwangu.
Sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba I miss you too. Niko huku si wajua kule kwa wanafiki nilitoka. Anasema wachawi sana wa mitandao wale. Sijui hapa anamaanisha nini, kwa sababu kwamba ulifanya poa sana. Kwa sababu kuwa busy na mambo yako. Kwa sababu kwamba exactly kule du wachawi sana kama wote wanataka kukuona wanateseka. Wapi ulikuwa sasa?
Sijajua ni wapi ndugu yangu.
Anasema amehama sehemu, kulikuwa ni wachawi sana.
Amehama kule, itakuwa uchawi wa mitandao.
Kwa hata kupita hata na nyota yake.
Si wapi huko? Ni hatari sana.
Umebaki kapa. Weka comment yako hapo chini, sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.